Nawasalimia hamjambo.
Jambo.
Ya, ni siku ya fasting. Kama kanisa tumeweka siku ya kufunga na natumai tunaendelea na hii experience nzuri. Ni wazo tu la kutangulia kabla tuingie kwa maombi, na kuna fasting ni aina ni zaidi ya moja. Kuna true fasting na pia kuna sijui kama tutaita false fasting. Kwa hivyo tunaweza generalize fasting mara mbili, kuna kufunga ya kweli na kufunga isiyo ya kweli. Katika kufunga ya kweli pia kuna tofauti, kuna different types of fasting. Nilikuwa nataka tujadili, tuangalie hiyo yote, lakini in general tutakuja kuona under the true fasting kusudi kubwa ni kutusaidia tuweze kuachilia dhambi, tuachilie fleshly lusts ama tamaa za mwili. Pia true fasting inasaidia mtu kuachilia ubinafsi na pia kuongezea imani na pia kuwezesha mtu aweze kuchukua kuwa na Yesu, aweze kuwa na Roho Mtakatifu, aweze kushika neno, aweze kuwa na utakatifu ama kuwa na righteousness, aweze kuwa na imani, aweze kushinda mashetani or demons. Na zaidi ya yote, true fasting inalenga kutuinua, kutuweka kwa Mungu, tuwe na uwepo wa Mungu, tukae katika uwepo wa Mungu. Sasa hiyo ndio nataka tuangalie tu mafungu ya Bible ambayo inaelezea hiyo, na pia katika forced fasting ama fasting ambayo ni ya uongo, tutakuja kuona pia hata watu wa shetani wanafunga. Kwa hivyo kama watu wa Mungu hawafungi, watu wa shetani wanafunga. Wale washirikina kabisa kabisa huwa wanajipea nafasi ya kufunga. Wale washirikina hata wachawi wakati mwingine wanafunga. Pia makanisa ya uongo si wanafunga pia? Si hata Mafarisayo walikuwa wanafunga? Tutakuja kuona hiyo yote. Sasa tuangalie kuhusiana na true fasting ambayo inalenga, nikasema ni kutusaidia kuachilia dhambi, kuachilia ubinafsi, kuachilia fleshly lusts, ku overcome appetite na kuembrace Christ, his righteousness, ndio tuwe na selflessness na tuwe na victory over demons, na hatimaye tuweze kukaa in his presence, tuweze kukaa in his presence, tuweze kukaa katika uwepo wake. Leviticus 23 verse 27, tunaelewa hii inaelezea kuhusu the Day of Atonement. Katika the Day of Atonement walikuwa wanahitajika ku afflict their souls ama kutesa nafsi zao, na hii kutesa nafsi zao ilikuwa inajumlisha, inahusisha kufunga. Leviticus 23 verse 37, 23 verse 27, Biblia inasema hivi, 23:27 inasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Kwa hivyo katika hii siku ya upatanisho kulikuwa na kutesa nafsi zao. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya fasting, inakuwa inaitwa the Day of Atonement. Na tunaelewa tangu mwaka wa 1844 22nd October Tunaishi in the great day of atonement. Kumaanisha hivi basi, hata sisi ambao tunaishi katika hii siku ya upatanisho itahitajika wakati mwingine tuweze kufast, na hapa ni ili tuweze, tunaona hiyo yote ikirudia ama lengo ya fasting ikitajwa pale, tunatesa nafsi zetu. Hiyo ndio nikasema kuachilia dhambi binafsi, kuachilia ulimwengu, kuachilia kuovercome appetite, kumshinda shetani, na pia tunamsogezea Bwana sadaka. Hii pia ni kujipeana kwa Kristo miili yetu. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 anasema itoeni miili yenu kama sadaka iliyo hai.
Kama iliyo
Ya, kwa hivyo saa hii tunahitajika kuendelesha kwa tukifanya fasting. Hiyo jina afflicting of souls ama kutesa nafsi ni put to death, ni kutesa binafsi, na hii inaendeshana na kitabu cha Wakolosai chapter 3 verse 5. Wakolosai chapter 3 verse 5. Wakolosai chapter 3 verse 5 anasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa baya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hivyo hii jina vifisheni, Kiingereza kinasema ni mortify or put to death. So, through fasting tunawezeshwa ku put to death, kumortify zile zinaitwa fleshly lusts, tamaa za mwili, fleshly lusts ambazo tunaambiwa First Peter chapter 2 verse 11, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Kiingereza natumai kinasema, Beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul. Kwa hivyo wakati tunapokuwa na prayers and fasting tunawezeshwa ku abstain kutokana na hizi zinaitwa fleshly lusts ambazo zinafanya vita na soul. Conversion, Matthew chapter 9 verse 15 inasema hivi, and Jesus said unto them, can the children of the bridal chamber mourn as long as the bride is with them? But the days will come when the bridegroom shall be taken from them, and then shall they fast. So fasting ni kwa ajili ya kutuleta karibu na bridegroom ambaye bridegroom ni Kristo. Na tunaelewa 1844 bridegroom alienda to the marriage kupewa the bride ambaye ni the heavenly Jerusalem, na anakuja from the marriage. So saa hii tunahitajika kuwa tuna fast ndio bridegroom, tukae karibu na bridegroom, tukae karibu na bridegroom, tukae karibu na Kristo. Na tukikaa ndani ya Kristo sasa, hiyo Romans chapter 8 verse 13, Romans chapter 8 verse 13, tunapokuwa ndani ya Kristo tukiongozwa na Roho wake, tunaweza kumortify, tuna mortify, tuna put to death, tunawezeshwa kuovercome. Hebu sikia vile nasema Romans chapter 8 verse 13. For if ye live after the flesh, ye shall die, but if you through the Spirit do mortify the deeds of your body, you shall live.
Kwa hivyo tukasema kwamba lengo kuu ya fasting ni kutusaidia ku afflict our souls, ambayo jina lingine ni kumortify our fleshly lusts, na tunaimortify, tunaisurrender kwa Kristo. Sasa Kristo naye anatuendesha na Roho wake, na ndio hiyo Warumi 8:13, if ye through the Spirit do mortify. Ni wakati tunapofanya fasting through the Spirit tunakuwa enabled to mortify the deeds of the body, ndio tuweze sasa kuishi milele. Kwa fasting ni muhimu sana. Wakristo lazima wawe wanafanya fasting. Wakristo ambao hawafanyi fasting huwa wanatawaliwa na tamaa za mwili, huwa the works of the flesh zinakuwa revealed through them, hata kama wanasema ni Wakristo. Lakini Wakristo ambao wana fast often huwa they are not overcome by Satan through the fleshly lusts. Tatu, angalia mfano ulio hai wa hii ambayo tunatazama kuhusu the true fasting, ambayo tukasema true fasting ni main purpose ni kutuwezesha kuforsake sin, kuforsake fleshly lusts, kuforsake selfishness, kuforsake unbelief, kutusaidia to embrace Christ, his righteousness, kuendeshwa na Roho wake, kuwa na selflessness, kuwa na faith, na pia kuwa na victory over demons in our lives, na pia kuwa na the presence of God in our lives. Joel chapter 2, hapo kuna mfano ulio hai na hii bado ni ya wakati wa mwisho. Joel chapter 2 verse 12 to 16. Joel chapter 2 ukianzia verse 12 to 16 inasema hivi: Therefore also now, says the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning. Unasikia, turning to the Lord, and rend your heart and not your garments. Sasa you are rending our hearts, not our garments. Ni forsaking our sin, forsaking our sins, our sinful lifestyle, our fleshly lusts, our selfishness, and turn unto the Lord your God. Nasikia turning to Christ, to be led by his, to be filled with his righteousness. For he is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repenteth him of the evil. Who knows if he will return and repent and leave a blessing behind him. Unasikia tukifanya hivyo anaacha a blessing nyuma ya, anatuachia blessing. Hii blessing ni gani? Tutakuja kuiona hapo mbele. Even a meat offering and a drink offering unto the Lord your God. So blessing ambayo anataka kutuachia ni meat offering na drink offer. Hii inamaanishaje? Yesu alisemaje? John chapter 6. Yesu alisema verse 53, aulaye mwili wangu na kunywa damu ya.
Damu yangu.
So meat, the blessing ambayo Mungu anataka kutuachia tukifast, ikiwa tutafast aright vile inahitajika, atatusaidia tuwe na the righteousness of Christ. Atatupea, atatuvika na the righteousness of Christ ambayo inaitwa meat offering na drink offering.
Falling.
Kwa hivyo tukuja hapa leo tukitarajia tusitoke vile tumekuja, tukuje tukitazamia tuvikwe na haki ya Kristo.
Kristo.
Haki ya Kristo iwe ndio inatuvika sasa. Alafu anaendelea kusema hivi, blow the trumpet in Zion, sanctify a fast, call a solemn assembly, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children, and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of his closet. Alafu verse 19, yeah, the Lord will answer And say unto his people, "Behold, I will send you corn and wine and oil, and ye shall be satisfied therewith, and I will no more make you a reproach among the heathen." Kwa hivyo anataka kutupea blessing ya corn, wine na oil. Naamini hii inamaanisha kitu kimoja tu, corn, wine and oil ni the righteousness of Christ. Anataka pia atupee Roho wake Mtakatifu. Anataka pia atupee the word of God, atupee neno la wakati. Na sio hiyo tu, kuna kitu anataka kutuongezea hapo 23, anasema hivi: "Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain moderately, and he will cause to come down to you for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month." Unaona, anataka kutupea former and the latter rain tunapofanya through fasting. Tukuja hapa tukitarajia kuongezewa former rain na tupewe the latter rain, na tunapopokea the former rain na the latter rain, former rain, latter rain, verse 24 inasema hivi, itatuletea mavuno, inatuletea mavuno. Inasema, "And the floors shall be full of wheat, and vats shall overflow with wine and oil." Kwa hivyo tukuja hapa tukitarajia kujazwa, kuongezewa Roho, ndio tukuje kuzaa matunda, ndio kujae matunda. Na ni matunda gani tunaita kuzaa? Inaitwa the fruit of the Spirit.
The Holy Spirit.
Yeah, Wagalatia chapter 5 verse 22. Na pia hapo chini utasikia hata natafuta kurestore kile ambacho tulipoteza, anataka kuturejeshea. Kwa hivyo natumai pia kuna mambo ambayo tulipoteza na ambayo inaweza kuwa ni pia spiritual blessings na or physical blessing. Tunatumai hata hizo atafanya nini? Ataturestoria. Sababu anasema, "I will restore to you the years that locusts have eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you. And ye shall eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God that hath dealt wondrously with you, and the people shall never ashamed." Kwa hivyo natumai, mimi natarajia Mungu anipe blessing vile nimefunga leo, na natumai Mungu kama kanisa atupe the blessing, spiritual blessing, na pia atupe pia our physical blessing ambayo tunatafuta. Pia hii tunaiona wakati wa Jona. Wakati wa Jona, Jona alihubiri kule Ninawi na watu wakafunga 3 days. Hebu sikia, tulikuwa tunasona kama tumefunga sana, lakini kuna wengine hata watu wa mataifa walifunga. Jona chapter 3 ukianzia 5 to 10, uniambie kama wewe umefikisha hapa. Tumefunga masaa machache na unaweza ona macho yetu yameanza kufanya nini, lakini nataka usikie vile hawa watu wa Ninawi walifunga. Jonah chapter 3 verse 5. So the people of Nineveh believed God and proclaimed a fast and put on sackcloth, from the greatest of them even to the least of them. For word came to the king of Nineveh, and he arose from his throne, and he laid his robe from him and covered him with sackcloth and sat in ashes. Unaona hiyo kujiafflict, kujitesa nafsi yake. And he caused it to be proclaimed and published through the Nineveh by the decree of the king and his nobles, saying, "Let neither man nor beast, herd or flock taste anything, let them not feed nor drink water. But let man and beast be covered with sackcloth and cry mightily unto God. Yea, let them turn every one from his evil way Unasikia lengo kuu ya fasting ni kusaidia ku turn from evil ways and from the violence that is in their hands. So kuna some violence ambayo dhambi zingine zinatutawala ambazo itahitaji tufanye fasting ndio tuwekwe huru. Kuna demons zingine zinaweza kuwa zikitawala maisha ya mtu, ibidi afanye fasting ndio awe kuwa set free kutokana na this demon possession.
Health free.
Who can tell if God will turn and repent and turn away from his fierce anger, that we perish not? And God saw their works, that they turned from their evil way, and God repented of the evil that he had said that he would do unto them, and he did it not. Kwa tunaona when we turn to God honestly and turn from his kile ambacho alikuwa amekusudia. Kwa hivyo lengo ya fasting tunaweza tukiona. Pia lengo ya fasting ni baada pia ya kuachilia dhambi na kuja kwa Kristo na kuwa tukiongozwa na Roho wake, kuwa tumeshinda flesh lust, tumeovercome hizi zote. Pia ni kusaidia tukae katika uwepo wa Mungu, kusaidia tukae katika the presence of God, kukaa katika presence of God tukikula neno. Sasa hiyo pia ndio ni lengo kuu ya fasting. Tunasoma kuhusu Musa. Musa sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, lakini aliitwa na Mungu aende mlimani. Hebu tusome kitabu cha Exodus 24 verse 16 to 18. Exodus 24. Na hii ndio nafurahia sana. Kwa hivyo hata kama wewe hakuna dhambi umekuja kutubu, inawezekana hakuna dhambi ambayo unahisi umetenda, lakini pia hata wewe ambaye unahisi uko righteous with God, pia unaweza funga ndio ukae na Mungu in his presence, in his presence.
Presence.
Exodus 24 ukianzia verse 16 to 18, hii ni kuhusu Musa. Inasema, and the glory of the Lord abode upon Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days. And the seventh day he called unto Moses out of the midst of the cloud, and the sight of the glory of the Lord was like a devouring fire on the top of the mount in the eyes of the children of Israel. And Moses went into the midst of the cloud and got there up into the mount. And Moses was in the mount 40 days and 40 nights. Alikuwa amefunga katika these 40 days and 40 nights in the presence of God, alikuwa amefunga.
Efuga.
Na hiyo ni evidence tunapata katika Exodus 34 28 to 30. Exodus 34 28 to 30. Hakuwa na kula. Exodus 34 28 to 30 inasema hivi. Exodus 34 inasema hivi: And he was there with the Lord 40 days and 40 nights. He did neither eat bread nor drink water. And he wrote upon the tables the words of the covenant, the Ten Commandments. And it came to pass when Moses came down from the Mount Sinai with the two tables of testimony in Moses' hand, when he came down from the mount, that Moses was not wist not that the skin of his face shone while he talked with the people with him. Unasikia, kwa kukaa pamoja na Mungu 40 days alifunikwa na utukufu wa Mungu, uso wake ukawa unang'aa.
Mungu. Ng'aa.
And when Aaron and all the children of Israel saw Moses, behold, the skin of his face shone, and they were afraid to come near to him. Unaona uzuri, Moses hakuwa ati ametenda dhambi, lakini aliona Mungu alimuita akakaa naye for 40 days. Sasa akaweza ku reflect the glory of God.
God. Sasa Mose alikuwa sustained. Kwa hivyo utukufu wa Mungu ni chakula. Is a need indeed. Indeed. Mtu anaweza kaa na asikule na aishi. Na hii tunaiona katika maisha ya Yesu. Yesu alipoenda jangwani, ukisoma kitabu cha Matthew chapter 4 verse 1 to 4, hebu sikia Matthew chapter 4. Kwa hivyo ni muhimu saa ingine kuja kwa Kristo katika fasting, hata kama hakuna kitu una tafuta labda physical ama kuna dhambi unatubu yako, uwe unaamua mimi nataka nikae na Kristo katika fasting. Hiyo kukaa katika utukufu wake, hiyo itakubadilisha. Matthew chapter 4 verse inasema, then 4 verse 1 to 4, then was Jesus led up of the Spirit unto the wilderness to be tempted of the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, unaona ya Musa pia Yesu akarudia ile, he was afterward anhungered. Kwa hivyo, and when the tempter came to him, he said, "If thou be the Son of God, command that these stones be made bread." But he answered, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord." So, kusudi ya fasting hii, tunakuja kwake, tunakuwa preserved by his presence, tunakuwa preserved by the word of God. Kwa tunaweza with Jesus, with Moses, kusema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno.
Go. Kila neno.
So the presence of God, when we are in his presence, inaweza ku overcome hunger, inaweza kusaidia ku overcome hunger. Tusome commentary ya hiyo experience ya Yesu katika kitabu cha 5 BC 1080 paragraph 2 na paragraph 3. 5 BC 1080 paragraph 2 na paragraph 3 inasema hivi: While in the wilderness, sikiza hii, while in the wilderness Christ fasted. Kristo alifanya nini?
Alifunga.
Alifunga, but he was not, he was insensible to hunger. He was insensible to hunger. Kwa hivyo akianza kufunga, he was insensible to hunger. Hakuwa anahisi hunger. He was insensible to hunger.
To hunger.
Engaged in constant prayer to his Father for preparation to resist the adversary, Christ did not feel the pangs of hunger. Kwa hivyo alipoingia katika fasting alikuwa sustained. Akianza alikuwa sustained. He was preserved from hunger. Akianza alipokuwa anaongea na Mungu, he did not feel the pangs of hunger. He spent the time in earnest prayer. Alitumia muda kwa kuomba kwa bidii. Shut in with God, akiwa amefungwa pamoja na Mungu. It was as if he were in the presence of his Father. Ni kana kwamba alikuwa katika uwepo wa Baba. Na ukiwa katika uwepo wa Baba unaweza hisi njaa?
Hapana.
Huwezi kuhisi njaa. He sought for strength to meet the foe. Alitafuta nguvu ya kushinda adui, for the assurance that he would receive grace to carry out all that he had undertaken in behalf of humanity. The thought of the warfare before him made him obvious to all else. Made him oblivious to all else. And his soul was fed with the bread of life. And his soul was fed with the bread of life.
Soul yake ilikuwa inakuwa fed na mkate ya uzima, kwa hivyo hakuhisi njaa. Okay. Just as today, isikia sasa hii ni kwetu. Just as today those tempted souls will be fed who go to God for aid. Kwa hivyo ikiwa mtu uko tempted, wale ambao tunahisi kuwa tempted, tunahitajika kwenda kwa nani? Kwa Mungu in prayer, uwepo wake, we shall be fed with the bread of life, the bread of life. He ate of the truth which he was to give to the people as having power to deliver them from Satan's temptation. Ya kwamba alikula kweli, kwa hivyo alikuwa anakula kitu, alikuwa anakula kweli, anapokea kweli ambayo alikuwa ahubiria watu. Kwa hivyo neno la Mungu ni chakula. Kupokea neno la Mungu ni chakula. Tunapoenda fast, ndio tuende kwa Kristo, ndio tupokee neno la kupea wengine. Hiyo inakuwa ni chakula.
Chakula.
Ndio hata wengi wanasema katika hata Old Testament tunasikia akina Yeremia anasema kwamba neno lako lilikuja nikalikula likawa tamu mdomoni. He ate of the truth which he was to give to the people as having power to deliver them from Satan's temptation. He saw the breaking of Satan's power. Akaona nguvu ya shetani ikivunjwa over fallen and tempted ones. He saw him healing the sick. Akajiona akifanya nini? Akiponya
Wagonjwa.
wagonjwa. Comforting the hopeless, akifariji wale ambao hawakuwa na tumaini, cheering the desponding and preaching the gospel to the poor, doing the work that God had outlined for him. And he did not realize any sense of hunger. Kwa hivyo akifanya hivyo hakuwa na realize any sense of hunger until, sasa sikiza, until 40 days of his fast were ended, mpaka siku 40 za kufunga kwake zikaisha.
Hicho.
Sasa next paragraph, the vision passed away. Sasa hiyo maono ikaondoka. And then with strong craving, Christ human nature called for food. Sasa uwepo wake, malaika alipomwondokea ambaye alikuwa amemletea vision ile, basi ndio akahisi njaa, akahisi njaa kali. So at the end of the 40 days alihisi njaa strong craving for his human nature. Okay, with strong craving Christ human nature called for food. Sasa uwepo ule ulipoondolewa, sasa ndio akaanza kuhisi njaa. Now was Satan's opportunity to make his assault. Sasa ilikuwa ndio nafasi ya shetani kuleta kumwattack. He resolved to appear as one of the angels of light that had appeared to Christ in his vision. Sasa shetani akaja, wakati sasa malaika huyu anamletea vision, Yesu aliondoka, Yesu akahisi njaa kali. Ndio sasa shetani akakuja akijifanya ni mmoja wa malaika ambao walikuwa wanamuonyesha ile vision. Ndio sasa hiyo kisa mnakijua, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, ya badilisha haya mawe ya mikate.
Ya mikate.
Kwa hivyo ni ukweli Yesu alikuja hatimaye kusikia njaa, na sio njaa kidogo, njaa kali, njaa kali, njaa kali. Lakini hata katika hii aliweza kushinda. Kwa hivyo point ni hivi, kuna fasting ambayo tunahesabia kufasti ndio tuwe karibu na Kristo, ndio tupokee kile ambacho anataka tufanye, atuonyeshe vile anataka tufanye, atuonyeshe ni kazi gani anataka tufanye, tujione tukifanya hiyo kazi, na ndio tuwezeshe kufanya hiyo kazi, tuwezeshe kufanya hiyo kazi. Okay. Alafu tunapoenda tuki nini, pia fasting inasaidia kupata victory, victory, victory.
Victory. Soma kitabu cha tusome Matthew chapter 17. Victory, kuna victory zingine, kuna ushindi mwingine hatuwezi kupata kama sisi hatufungi. Matthew chapter 17, Matthew chapter 17, Matthew chapter 17, verse 14. And when they were come to the multitude, there came to him a certain man, kneeling down to him and saying, Lord, have mercy on my son, for he is lunatic and sore vexed, for oftentimes he falleth into the fire, and often into the water. And I brought him to thy disciples, and they could not cure him. Then Jesus answered and said, O faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him here to me. Kwa hiyo tunaona hawa wanafunzi hawakuwa na imani, hawakuwa na imani ambayo ingeweza kufanya nini? Kutoa pepo. Walikuwa na unbelief. Alafu anaenda kusema hivi, and Jesus rebuked the devil and departed. Okay, hapo chini nasema hivi, then came the disciples to Jesus and said, apart and said, why could not we cast him out? And Jesus said unto them, because of your unbelief. For verily I say unto you, if ye have faith as a grain of mustard seed, ye shall say unto this mountain, remove hence to yonder place, and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you. Howbeit this kind goes not out but by prayer and fasting. Kwa hivyo fasting inasaidia kutuongezea imani, imani ya kwamba tunaweza hata toa pepo, tunaweza kemea pepo na ifanye nini? Na itoke. Hii pia tunasoma katika wakati wa Esther. Wakati wa Esther tunajua kisa cha Haman na Mordekai. Haman alikuwa anatafuta kuangamiza Waisraeli wote, Wayahudi wote. Lakini ndio hii mpango ya shetani iweze kusambaratishwa, ilibidi wafunge. Esther chapter 4 verse 16. Kwa hivyo kuna mipango ingine ya shetani tutahitaji kuomba kwa kufunga ndio isambaratishwe. Esther chapter 4 verse 16 inasema hivi: Go gather together all the Jews that are present in Shushan, and fast ye for me, and neither eat nor drink 3 days. Unasikia? Ndio kusambaratisha mpango wa shetani, akawaambia wafunge how many days? 3 days.
Yes.
Days, night nor or day. I also and my maidens will fast likewise. And so will I go unto the king, which is not according to the law. And if I perish, I perish. I perish. Naona sasa, kwa hivyo ndio waweze kusambaratisha mipango ya shetani kupitia Haman, ilibidi wafunge 3 days. Kwa hivyo na sisi nafikiri kusambaratisha mipango ya shetani inakuwa ni rahisi wakati wa mwisho. Itabidi saa ingine tuwe tunafunga kwa ajili ya kusambaratisha mipango ya shetani. Sasa nilisema pia kuna ile tunaita hypocritical prayer fasting, kuna hypocritical fasting. Na Matthew chapter 6 verse 16 to 18, hypocritical fasting iko, hata Yesu alisema. Kwa hivyo fasting sio tu fasting, hata hypocrites wanafanya nini?
Mfuka.
Wanafasti. Matthew chapter 6 ukianzia verse 16 to 18 inasema hivi: Moreover, when ye fast, be not as the hypocrites of a sad countenance, For they disfigure their faces, that they may appear unto men as to fast. Verily I say unto you, they have their reward. But thou, when thou fastest, anoint thine head and wash thy face, that thou appear not unto men to fast, but unto thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. Kwa hivyo kuna hypocritical fasting, na pia kuna hii hypocritical pia imerudiwa katika Luka chapter 18. Luka chapter 18 tunasoma kuhusu the Pharisee ambaye alisemaje? Pharisee, Luka chapter 18 verse 11 inasema hivi: The Pharisees stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. Kwa hivyo hii ni hypocritical fasting, ana fast lakini kwa ajili ya kujipendekeza mbele ya watu. Pia kuna fasting nyingine ambayo sijui kama nitaita hypocritical hapa nitahitaji. Hii ni kufast kwa ajili ya shetani akusaidia kufanya maovu. Vile watakatifu tunaambiwa tu fast ndio tuwezeshwe kufanya haki. Pia watumishi wa shetani huwa wanafunga kwa ajili ya kufanya maovu. Na nafikiri ukisoma Isaiah chapter 58 anasema you fast for debates. Isaiah chapter 58, chapter 58 inasema hivi, Isaiah chapter 58, inasema hivi: Wherefore we have fasted, say they, and thou seest not. Therefore have we afflicted our souls, and thou takest no knowledge. Behold, in the day of your fast ye find pleasure and exact all your labors. For behold, ye fast for strife and debate, and to smite with the fist of wickedness. Sasa hii verse 4 ati kuna wengine wana fast kwa ajili ya strife. Strife ni kubishana na debate na kusmite, wapige wengine. Wana fast ndio wapewe nguvu ya kusmite wengine.
Ngine.
Ya. Na pia kwa hivyo kuna fasting ambayo shetani, watumishi wa shetani huwa wanaifanya ndio waongezewe nguvu ya kufanya uovu ama wafanikiwe katika kufanya maovu. Na hii ilikuwa inafanywa hata na Jezebel. Sinakumbuka Jezebel wa Bible ambaye tunaambiwa mfano wake ni symbol ya Papa. Jezebel alikuwa anafunga, anaambia watu wafunge. Hii ni kitabu cha
PK.
First Kings chapter 19, First Kings chapter 21 verse 9 to 12. Huyu ni Jezebel, and she wrote in the letters saying, proclaim a fast. Unaona Jezebel akaambia watu watangaze, akatangazia watu kifungo, and set Naboth on high among the people. Alafu waite Naboth mbele ya
Watu.
and set two men sons of Belial before him to bear witness against him, saying, Thou didst blaspheme God and the king. And then carry him out and stone him that he may die. Verse 12, they proclaimed a fast and set Naboth on high among the people. Kwa unaona sasa hawa walikuwa wanafunga ndio waue Naboth.
Kwa hivyo unaona kuna watu wanaweza, eh? First King chapter 21 verse 9 to 12. Kwa hivyo kuna watu wanafunga ndio wafanye maovu. Hata Paulo, wakati Paulo, kuna watu Wayahudi walikuwa wanafunga hivi ndio waweze kufanya maovu. Matendo ya Mitume chapter 23 verse 12. Matendo ya Mitume chapter 23 verse 12 to 16 inasema hivi: And when it was day, certain of the Jews banded together and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they have killed Paul. Wakasema kwamba hatutakula wala kunywa mpaka tumue Paulo. And they were more than 40 which had made this conspiracy. And they came to the chief priests and elders and said, "We have bound ourselves under a great curse that we will eat nothing until we have slain Paul." Unaona? Kwa hivyo inawezekana watu wafunge kwa ajili ya kufanya maovu, na hii inafanywa kwa wale ambao ni washirikina sana, especially wale ambao ni waganga, wale ambao ni wachawi, wale ambao ni wabeba vya siri, wale ambao wanatafuta kutafuta nguvu kwa shetani. Hata kule kwa shetani wakienda kule, huwa saa ingine wanapewa sharti ya kufunga. Kwa mfano, tukisikiza simulizi za akina Kanyerere, waliweza kuambiwa wafunge 3 days kule under the sea, 3 days hawakula chochote 3 days. Kwa hivyo hata kwa shetani kuna watu wanapewa masharti ya kutokula. Na pia hata kwa makanisa haya yameanguka, hata katika kanisa la Rumi si wale wanafunga sana. Tunaambiwa hata wakati wa Dark Ages kuna zile ilikuwa inaitwa penance, ya kwamba ulikuwa unahitaji kujitesa, unafunga hata siku nyingi kwa ajili ya kutafuta ile walikuwa wanaita kuhesabu haki kwa matendo. Hata kwa makanisa ya kiroho sana sana, mjadhari sana makanisa ya siku hizi, hizi fasting unasikia watu wanasema hata tunafunga, zingine ni za kishirikina. Kuna watu wanaenda kule msituni wanafunga kama kawaida, lakini wao lengo kuu yao ya kufunga ni kuweza kuongezewa nguvu na shetani, nguvu pia ya kuroga. Wengine wanaenda kule kwa mfano, nimesikia wengine akisimulia akasema hivi, walikuwa wanaenda, pastor anawaambia waende wakafunge hata 7 days. Sasa wakiwa enda kufunga kule, walikuwa wanachukua majina ya matajiri wa kanisa ambao walikuwa ndani ya kanisa, na walikuwa sasa wanachukua yale majina na wanaanza kuomba maombi ya kuroga. Kwa hivyo wanasema, kwa mfano, wanasema kwamba jina hii, jina huyu mtu tunataka alete pesa kwa kanisa, tunataka auze vitu vyake alete pesa kwa kanisa, na ilikuwa inawaka. Kwa hivyo kwa shetani pia kuna nguvu. Kwa hivyo ni maombi mengi ambayo yanafanywa siku hizi hata kwa makanisa yale yaliyoanguka, maombi mengi ambayo yanafanywa na manabii wa uongo, watumishi wa shetani. Maombi mengi ambayo ni ya kufunga ni wanafunga kwa ajili ya ushirikina. Kwa hivyo sasa shetani amekaunterfeit kila kitu. Mungu asaidie tufanye true fasting. Kama fasting hailengi kwa hiyo ambayo ni kuvikwa na the Christ our righteousness, kumortify our fleshliness, kuwa in the presence of God, kuwezesha kuishi maisha matakatifu, kuzaa the works of the, kushinda the works of the flesh na kuovercome the works of, kuwa na the fruit of the spirit. Kama lengo ya fasting sio kutuleta karibu na Mungu in his presence, then tujue kwamba pia kuna counterfeit, kuna counterfeit. So Mungu asaidie. Pia natumai mahitaji yetu yote ataweza kuyatimiza tunapokuwa tukiombea. Natumai nimefika mwisho. Okay, pia ni muhimu ku fasting inasaidia our health. Fasting inasaidia our health.
Herod.
Wakati Waisraeli walipotoka Misri, si walikuwa na Mungu anawafanya wa fast. Ya kwa fasting ni one of the rules of health. Tunaona Waisraeli walikuwa saa ingine wanaenda 3 days without water, saa ingine wanaenda siku bila chakula, ndio Mungu aanze kuwapea mana. Kwanza walienda walipata njaa, ndio sasa akaanza kuwapea mana. Kwa hivyo tunaona fasting ni njia Mungu ya kudiscipline hata watu wake. So Mungu anaweza ruhusu hata mtu wake apate njaa, lakini sio sababu anataka kuua, anataka ni kupitia. Kwa hiyo ni njia moja sheria za afya. Ukisoma kitabu cha Ministry of Healing page 235.2, Ministry of Healing 235.2, Ministry of Healing 235.2, Ministry of Healing. Kwa hivyo sisi ambao tuna fast leo tujue tumesaidia Herod sana. Kuna vile umesaidia mwili wako ukapunguza magonjwa katika mwili wako. Kuna vile una fast magonjwa yataondoka kwa mwili wako. Ministry of Healing page 235.2 anasema hivi: many times a short period of entire abstinence from food followed by simple moderate eating has led recovery through nature's own recuperative effort, ya kwamba mara nyingi kipindi kifupi cha kuachana na chakula, entire abstinence from food, ikifuatwa na simple moderate eating, ikifuatwa na simple moderate eating has led to recovery through nature's own recuperative. Kwa hivyo imesaidia watu wengi wakapona. An abstemious diet for a month, yani chakula ambacho ni rahisi rahisi kwa mwezi or two au miezi miwili, that path of self denial is the path to health. That hii njia ya kujikana ni njia ya afya. Kwa hivyo kama uko na mgonjwa ambaye ako na magonjwa mazito mazito, especially haya tunaita lifestyle diseases, mshauri afast hata 1 2 3 days, awe anatumia simple diet, hata kama ni matunda au maboga. Pia hii itasaidia ku overcome appetite. Tukumbuke kwamba wakati wa mwisho, Revelation 13 verse 16, tunajua kwamba mnyama bila tusema hakuna hawezi kununua na kuuza bila kukubali alama ya mnyama ambayo itakuwa Sunday worship through the Sunday law. So wakati wa Sunday law itasemekana watu wa Mungu hawataweza kununua na kuuza, na kwa hivyo saa ingine watakuwa wana experience hunger, watakuwa wana experience hunger. Ukisoma kitabu hicho cha Revelation chapter 7 verse 9 inasema they will neither hunger anymore. Kwa hivyo kuonyesha kwamba watakuwa wana hunger. Hebu sikia vile inasema Revelation chapter 7 verse 9. Kwa hivyo hii inatusaidia ku overcome appetite. Inasema hivi Revelation chapter Ufunuo 7, Revelation chapter 7 verse 16, they shall hunger no more. Hawa ni the 144. They shall hunger no more, neither thirst anymore, neither shall the sun light on them, nor any heat. For the Lamb which is in the midst of the throne shall feed them, and shall lead them into the living fountains of waters, and God shall wipe away all tears from their eyes. Kwa hivyo ukisikia anasema kana they shall hunger no more, basi kuonyesha kwamba wakati wa mwisho watapitia hunger. The people of God, Great Controversy, page 629, paragraph 2. The people of God will not be free from suffering, but while persecuted and distressed, while they endure privation and suffer for want of food, suffer for want of food, they will not be left to perish. Kwa hivyo Mungu asaidie. Saa hii hizi fasting zinasaidia hii experience ya kwamba tunaweza ishi in the presence of God na tushibishwe na Uwepo wake tushibishwe na chakula. Hiyo experience tunahitajika kuifanya wakati huu huo, hata kama tunasemekana hatuwezi kununua na kuuza, hata kama hatutakuwa na chakula, basi tukiwa in his presence tutaweza, hiyo itakuwa ni chakula
Kwetu.
kwetu, itakuwa ni chakula kwetu. Kwa hivyo this experience, naamini Mungu anataka kutupea this experience. Mkumbuke kuna watu wengine wanauza chakula, Wasabato wengi watakuja kuuza wokovu kwa sababu ya chakula, kama Esau. Si Esau aliuza birthright sababu ya chakula cha ndengu? Na kwa hiyo tusiwe kama Esau, na hivyo tumalizia nayo. Esau aliweza kuuza chakula chake. Hebrews chapter 12 verse 16. Hii inatupea fasting, inatupea experience tushinde hunger, ndio tusikuja kuuza wokovu wetu wakati wa mwisho. Inasema hivi, Hebrews chapter 12 verse 16, lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. For one morsel of meat sold his birthright. Kwa hivyo natumai hii itatuhimiza tunapoingia katika prayers,